Yangu umebarikiwa sana. Tumekuwa pamoja kwenye part 1, part 2 na leo tunaingia part 3 ya episode moja bora kabisa kuwahi kutokea wiki hii. Endelea kufuatilia na endelea kujifunza tunapoendelea na mwendelezo wa masomo yetu. Umebarikiwa sana. Hakika wewe ni wa baraka. Usiache kushare na mtu mwingine. Karibu tujifunze. Amen. Na mara mia sasa kwenye congregation ni bora wasiende na
Sasa, eh?
ni kwa usalama wao wasiende na cha kuandika, sawa kutakuwa ni
Kwa kweli.
Kwa kweli.
Nani by default, eh?
By default.
Blessing by default.
Hata by default unajikuta huna cha kuandika kwa sababu
Zile zinakuwaga na notes, that's the problem.
zipi?
Church zinakuwa tunapewa notes. Eh, hizo za prosperity
Tunametoa vipamphlet, right?
Yaani anaposimama kupreach points inapatikana kwa sababu si ni to do.
Unaambiwa number one.
Kwa hiyo to do list.
You see? Lakini primarily ulitaka kusema kitu, karibu.
Nacho jana basi.
After class.
Atabidi atueleze, tutamkumbusha. Umeelewa? Kwa hiyo unagundua kumbe wahudumu sasa hapa sasa ndo inakuja hii ambayo tulikuwa tunaisema. Kumbe ministers au hao viongozi walipaswa kulitazama kanisa kwa mtindo huo kwamba here is the place of training. Halafu na wale members walitazame hivyo. Kwa hiyo huyo akiwa anakuja kwetu aje amejiandaa kwa ajili ya study of the word of God, ili na sisi tunapokuja tuje tumejiandaa. Akija kuja kuturusharusha, ndo hayo matokeo yake sasa tunaanza kupata mtu anaenda kanisani. Yaani umewahi kuna niliwahi kufuatilia, sijui kama umewahi kuangalia, kuna page moja wanajiita wainjilisti Instagram. Niliwahi kukuta challenge moja wamefanya kwenye kanisa moja. Watu si mmeenda mmesoma andiko, watu wametoka ibadani. Hapo anafika anawaambia somo la kwanza lilitoka wapi? Mtumishi wa Bwana, utacheka utalia. Yaani actually hata watu hawakumbuki. Yaani hata tu kile ambacho mchungaji au nani amehubiri hawakumbuki. Swala la msingi, mlikuwa mnafanya nini ndani? Si unaelewa? Somo la kwanza, mtu mwingine somo limesomwa Isaya na kutajia Ufunuo. So sad. Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba tumeigeuza nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu zangu, hebu angalia Acts of Apostles, ushahidi huo wa kujifunza, sawa? Acts of Apostles tuiangalie kwenye gathering ilivyokuwa. Acts of Apostles 2:42. Sasa nao mada umeanza kunipata, unaandika vizuri sasa? Na apostle ndo hivi hivi huwezi kuamini. Sasa umewahi kumsikiliza?
Nishaelewa huko ndani, japo sina heading, lakini nimeelewa. Heading imebidi iwe tarehe. Then tunaendelea.
Tunaendelea na Family of God ndo heading.
Sababu ilianza kama una revise, then nikaona kama imenyookea tu lecture. I was like, sasa hii ni revision or anyway.
Pole sana. Family of God, si ndio? Tunaendelea ku study purpose ya familia ya Baba. Haleluya. Acts of Apostles 4:42 anasemaje? 2:42. Acts 2:42, sawa? Matendo ya Mitume 2:42 anasema wakawa wakidumu. Nataka upay attention neno kudumu. Sasa angalia vitu ambavyo walidumu wakivifanya katika fundisho la mitume. This is a teaching session. Kwa teaching ni jambo la kudumu kwenye nyumba ya Mungu. Sasa ndugu zangu, tumeiona teaching ni jambo la kudumu kwenye nyumba ya Mungu. Sawa sawa? Alafu anasemaje? Na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali. Si ni sawa? At this point nitaka uone kudumu katika fundisho la mitume. Si ni sawa? Kwa sababu tuna deal na teaching session, si ni sawa? Tumeiona hiyo. Kwa teaching, kwa hiyo maana yake ni kwamba characteristics za gathering au za nyumba ya Mungu ni teaching. Yaani kama kuna kitu ambacho kinapaswa kuwa defined faster ni kwamba that is the house of God, kwa sababu kuna teaching sana. Hiyo ndo sifa ya nyumba ya nini? Nyumba ya Mungu. Ni sawa ndugu zangu? Tuangalie Matendo ya Mitume hiyo, nenda 11:25 mpaka 26. Mbele 11, Acts of Apostles 11:25 to 26, right?
Anasemaje hapo? 11:25 to 26. Nataka uone mahali ambapo watu waliitwa Wakristo na uangalie character iliyowatambulisha kama Wakristo. Na mnakumbuka watu waliowaita Wakristo hawa hawakuwa Wakristo, eh? So unajua watu wa kwanza kusema kwamba hawa watu ni Wakristo sio Wakristo, walikuwa ni wapagani. Sasa angalia characteristics gani ambao waliiona wakasema hawa watu ni Wakristo. Sawa eh? 11 ngapi? 25 to 26 anasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta nani? Sauli. 26. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Tumeona Paulo kaletwa wapi? Antiokia. Alafu angalia, ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa, angalia, na kuwafundisha watu wengi. Alafu angalia, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. For the whole year amefundisha, sawa? Baada ya kufundisha, angalia, na wale waliokuwa wanafundishwa, angalia hapa, sio hawakuitwa tu, yani hawakuitwa tu kwamba these are members of church, waliitwa wanafunzi. Kitu gani kilichowafanya wawaite kwamba hawa ni wanafunzi? Walikuwa ni watu waliofundishwa sana, si ndio? So the house of God maana yake tunaweza kusema the house of God is the house of training, is the house of teaching. That's where we learn, that's where we start the word of God intensely. Si ni sawa? Yaani maana yake hapo kanisa kama watu wanatumia masaa mawili kujifunza neno la Mungu, actually inapaswa kuchukua muda wa kutosha kwenye sessions zetu za kila mara. Teaching, we learn more, we study more the word of God. Praise Jesus. Twende kwenye Acts of Apostles 19 9 to 10. Sawa sawa, eh? 19 9 mpaka 10, si ndio eh? Matendo ya Mitume 19 9 mpaka 10. Matendo ya Mitume 19 9 mpaka 10. Anasemaje? Acts of Apostles 19 9 to 10, right? Si ndio eh? Tunaenda kusimenti hapo ya kwamba the house of God inapaswa kuwa a place of training, right? Yes, thank you. 9 anasemaje? Lakini wengine walikaidi, si ndio? Wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Ehe. Basi akaondoka, si ndio? Akawaacha hawa watu, si ni sawa? Akawatenga wanafunzi. Neno wanafunzi tu linakushtua, si ni sawa? Alafu akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Kwa hiyo alikuwa anahojiana, neno kuhojiana pale ni teaching. Ni sawa eh? Akiwafundisha, kwa hiyo akiwafundisha watu kila siku katika darasa la mtu mmoja. Kwa hiyo Paulo aliamua kuwa na venue ambayo ameikodi, si ndio? Alirent venue na akawa anafundisha, angalia, daily. Bwana Yesu asifiwe. Alafu angalia mstari wa 10 anasemaje? Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili. Imagine teaching za daily for 2 years. Yani Monday to Sunday, Monday to Sunday. Na mikutano ya Paulo. Si tunamjua Paulo eh? Na shule zake. Monday to Sunday daily. Anafundisha hapo. Si ni sawa eh? Praise God. Unaona? Alafu angalia matokeo yake nini? Hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana. So kama tunataka neno la Bwana lienee sana kwenye mazingira yetu, maana yake tunapaswa kuonesha seriousness yetu kwenye teaching. Hatuwezi kusema tu we want to cover the earth alafu tunapotezea teaching. The how to cover the earth inaanza na nini? How serious we are kwenye teaching sessions. Hawa ndugu kila siku na wataalamu wa theolojia wanasema ilikuwa ni angalau kwa muda wa masaa 4 kila siku, kutokana na nature ya wale watu wa kule Asia, kwamba majira yao ya kazi mpaka muda, wanasema at least Paul alikuwa anafundisha angalau masaa 3 mpaka 4 kila siku. Imagine shule ya Paulo miaka 2.
Kila siku masaa mawili. Okay, tuseme mawili. Po. Hawa watu haiwezi kukushangaza kusikia Asia imesikia Injili. Praise God. Kwa hiyo tumeiona hiyo. So kwa hiyo teachings za kwanza ambao local church inapaswa kuhakikisha tunapata muda wa kutosha kufanya ni kuhakikisha tunakuwa na muda wa kutosha wa kujifunza neno la Mungu kwa undani kwa muda wa kutosha systematically. Si sawa eh? Yaani kwa hiyo kwa lugha nyepesi, local church au kiongozi wa kanisa anapaswa kuwa na syllabus. Si ndio? Ili usio na danki, leo umeenda upendo wa Mungu, kesho dhambi, kesho toba, kesho kutwa zaka. Ndani ya mwezi mmoja tu zile siku 4 ukiangalia huyu Mkristo afu ukiangalia alichofundishwa unawaza hey. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka once nilipokuwa kiongozi wa kwenye fellowship yetu, wakati naingia tu kwenye uongozi, that's something ambacho kiliniwazisha. Wakati tunawaza tukawa tuna plani kuwa na ile syllabus ya mwaka mzima. Halafu tutafute walimu. Sasa unajua actually iligota. Sasa nilikuja ngoja, tulikwama. Si ni sawa eh? Tulikwama vizuri kabisa. Kwa sababu implementation ya ile pale, mimi nilikuwa nawaza hilo lakini mimi sikuwa na kwenye nafasi, mimi nilikuwa tu katibu. Si ni sawa eh? Kwa unagundua unakuwa na hiyo unaipresent alafu unakutana na wenzako kuna tofauti. Lakini impact yake nilikuja kuiona siku moja tupo ofisini, tukawa tumeajiriwa na mtu mmoja, tulikuwa sehemu moja tunafanya na mtu ambaye pia amekaa fellowship. Sawa eh? That guy alinishtua. Alikuja kwenye kwa, anajua mimi mtumishi, si ndio? Yeye tulikuwa naye fellowship, yeye mambo yake ni Mkristo kama mwanzo na sasa na siku zote na milele amina. Yeye ni Mkristo mzuri tu. Lakini alichokuja kunishitua, alikuja kusema kwamba I don't see any difference kati ya Uislamu na Ukristo. You know, I went home nikiwa actually it's like my heart was bleeding. The question niliyokuwa nayo, huyu mtu fellowship tulikuwa naye, tulikuwa tunamfanyia nini? Tena amesoma 4 years ya ardhi. Imagine unakuwa na mtu 4 years kwenye fellowship, then anasema kitu kama hicho. Unajua mimi sikuwa namcheka yeye. Nilijirudi nikajiangalia kama kiongozi. Unajua Mungu tusamehe. Unawezaje kuwa na mtu 4 years alafu anasema sentence kama hiyo? Manake hajui chochote kuhusu Yesu. Si ndo manake? Yaani hajui chochote kuhusu Yesu. Yeti ni Mkristo, alafu ameenda mbele zaidi, alikuwa mwana fellowship. Na ngoja nikwambie, tulienda naye outreach Pangani Tanga. Na yeye alikuwa ni jeshi la Bwana, linapeleka injili ya Kristo. Unanielewa eh? Yaani unajua niliondoka mpaka leo kinaniumizaga hicho. Yaani kila nikiwaza nasema nilikuwa kiongozi for 1 year. Hiki ndo tulicho, unajua actually hiyo ndo inaonyesha kazi yenu, eh? Hiyo ndo inaonyesha kazi. Yaani kama viongozi hiyo ndo ambayo inaonyesha kwamba hii ndo mlichokifanya. It's a shame. Na unajua ni kwa nini? Leo mnataka hiki, Jumapili inakuja kile, Jumapili unakutana na Erasto, unasema, ai mwalimu Erasto anapiga, njoo kesho kanisani. Baada ya muda, baada ya wiki 3 tunakutana na Eric. Naye anapiga kila mtu, yani ni charange. Ukija kutukuta unaanza how?
Tengeneza bovu.
Yaani tunatengeneza Wakristo ambao ni wa ajabu kidogo. You expect chuoni utoe product ambayo ikifika mtaani at least ina uwezo wa kuwa na ujasiri wa kutetea kitabu anachokiita kitabu cha imani. Awe na hiyo courage ya kusema this is the book of my faith. Alafu awe na courage ya kukidefend. Hana, anasema yeah, Islamic and Christian is the same too. Praise Jesus. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, namna gani tunaweza tukapima pia kama makanisa tunatembea kwenye mapenzi ya Mungu? Tuangalie members tulionao.
What are we producing?
What are we producing? Hiyo it tells a lot. Si ndio? Unakutana na Mkristo, you wonder, actually, unajua sometimes kwa sababu na sisi tulikuwa huko, hatusemi siko sana kwamba kwa sababu na sisi tumesaidika hapa. Lakini hiyo inatuonyesha tu kwamba kama viongozi hawakufanya nafasi yao, lakini pia kama members hatukuwa tunajua tu nini tunachotaka, nini ambacho tunakitaka, si ndio? Yaani we were just kama utamaduni tu wa kila siku ili nionekane ni mtu mzuri katikati ya jamii, that I attend church. Si ni sawa, eh? Praise Jesus. So let us not misuse the house of God. Si ni sawa? Let us teach and start the word of God kwenye local church, kwa sababu that is what, hicho ndo ambacho Mungu alikuwa nacho kwenye mind wakati anawaza watu wawe wanakutana. Haleluya.
Mkutano wa pili ni prayer meetings. Si ni sawa, eh? Sawa, prayer meetings. Tumetoka kumuona mtu gani ambaye alikuwepo kwenye mikutano yote? Yule Matia na yule ndugu yake ambaye hakuchaguliwa. Wote actually mpaka walichaguliwa pale, maana yake wote walikuwepo. Si ni sawa, eh? Kwa hiyo walikuwa wana attend. Kwa hiyo tukasema kama tunataka kuwa members mzuri wa local church, si ni sawa? Members, hakikisha una attend meetings zote. Kwa kama Jesus 70% ya huduma ya Yesu ambayo ilikuwa ni teaching, Matia was there. Wakifundishwa mlimani yupo. Mafundisho ya kwenye baharini kwa Petro yupo. Wameenda Samaria yupo. Ameponywa mwenye nini yupo. He was available kwenye meetings zote za Yesu. Sawa sawa, eh? Now we have nini? Mikutano ni prayer gathering. Hii pia bahati mbaya sana mikutano ya maombi ndio miongoni mwa mikutano ambayo iko misused makanisani leo. Yaani mtu kwa mfano ukisema kanisa linaweza likawa la muda, wanatenga kabisa time la kwamba tutakuwa na muda wa kuomba au siku yetu ya kuomba ni Jumanne. Go and see wanao attend kwa zile prayer meetings, si ndio? Yaani actually mnajua kuna clip moja alionekana mchungaji Magembe. Si tunafahamu Magembe? Kuna clip moja watu wanaona kama anacheka, lakini unajua kuna sometimes anagongaga kweli. Kanisa la watu 200. Aliongea hiyo sentence, sijui kama clip yake mnaweza mkaipata. Una kanisa la watu 200. Unasema tuje kwenye maombi, wanakuja watu 6. Unakumbuka? Hapo akasema, halafu unakuja kuniambia Jumapili nikutane na wewe nikwambie ubarikiwe mtu wa Mungu. Anasema sasa hao ni watu wa Mungu au ni fisi tu? Umeelewa? Actually, listen to me, Pastor Chris huwa anasema hivi, namna ya kujua members wa local church, angalia wote wanaoattend kwenye prayer gathering. That is where you know members of that local church. Usitishwe na wanakuja kanisani sijui nini. Anasema hivi, if you attend, actually aliongea sentence anasema hivi, if you attend church and you don't attend the prayer meeting, you are not yet a member of that church. If you attend church and you don't attend the prayer meeting, you are not yet a member of that church. If you attend church and you don't attend the prayer meeting, you are not yet a member of that church. Asema hivi, the prayer meeting is where we know the members. Si sawa sawa, eh? Tunaona vizuri watumishi wa Bwana, eh? So kwa hiyo manake the church tumesoma pale, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Tuliona kwenye Mark 11, si ndio? The prayer meeting is where we know the members, right? Tumeshaandika ile sentence ya if you attend church and you don't attend the prayer meeting, you are not yet a member of that church. Si sawa, eh? Kwa hiyo anasema prayer meeting sio kitu kama box una tick. I can go or I cannot. Anasema ni obligation ku attend prayer meeting if you are member of that church. Sawa sawa watumishi wa Mungu, eh? Sawa, eh? Kwa hiyo tuliona kwenye Mark 11 ile alisema kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. My house will be the house of prayer. So the house of Jesus or the house of God or the family of God or the church of God is the house of prayer. Si ni sawa? The house of God according to Mark 11:17 to 18. Si ni sawa? Ile Mark tuliyosoma. Kwa tunaweza tukasema the church of Jesus Christ is the house of prayer. The church of Jesus Christ is the house of prayer. Si ni sawa, eh? Na akasema the church should be particular of the number of people who attends prayer meetings. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kanisa la Mungu au kanisa la Yesu Kristo ni nyumba ya maombi. Praise God. Sawa sawa, eh? Ukiangalia hivyo unajua iko two consistency kwenye scriptures.
Twende kwenye ile Acts of Apostles 2:42 tuliyosoma ile ushirika, si ndio? Acts of Apostles 2:42. Hebu tusome haraka hapo. Matendo ya Mitume 2:42, si ni sawa eh? 2:42 anasemaje? Matendo ya Mitume 2:42 anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, tumeiona, na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali. Acts of Apostles 2:42, si ndio eh? 40. Na katika kusali ni jambo la kudumu kwenye nyumba ya Mungu, si ndio eh? Praying ni kitu cha kudumu kwenye familia ya Mungu. Tumeiona hiyo. Ukitoka hapo ukienda Acts of Apostles 3:1, si ndio? Acts of Apostles 3:1. Hapo unakutana na Peter na John wakiwa wanaenda kusali, si ndio eh? Angalia anasemaje? Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. So walikuwa na muda maalumu wa kuomba, si ndio eh? Saa ya kusali hii inajulikana, saa 9 ni saa ya kusali, and they are there. Kuna mtu mmoja akasema, me I just pray, Roho Mtakatifu akinisaidia. No. The family of God ni congregation ya organized people, si ndio eh? So kama church inakuwa na imespecify kwamba that time is the time of prayer, make sure you are there. Si ni sawa sawa eh? Sasa nitakupa mfano wengine. Ukiangalia Yesu aliwatrain wanafunzi wake hivyo, sawa sawa, kiasi kwamba alikuwa anawapeleka na wanaenda kulala kwenye maombi, si ni sawa? Si ni sawa? Maana yake nini? Walikuwa wamechoka, walikuwa wamechoka, walikuwa mpaka wanalala. Maana yake ni kwamba prayer meetings are not organized at your convenience.
Yeah.
Sawa sawa eh? Prayer meetings are not organized at your convenience. Ndio maana walikuwa wamechoka. Actually amewapeleka sehemu mbili. Si mnajua hata ile kwenye ile ya Elia na Musa, watumishi wa Bwana walilala eh? Wakaja kushtuka ibada inaisha. Ndio Musa na Elia wanaondoka. Sasa kwa sababu walilala kwenye maombi, wakaanza kwa Bwana tujenge vibanda vitatu. They walikuwa wamelala. Bwana amewachukua. Na angalia Bwana baada hapo bado akawachukua kwenye Matthew 26 kwenye bustani ya Getsemani. Wamechoka. Watumishi wa Bwana wamechoka, wamelala, lakini walikuwepo. Kwa hiyo mara zote prayer meetings, ndugu yangu, usitafute convenience. Sawa sawa eh? Actually, we organize prayer meetings not at your convenience. Wewe as a member, you are supposed to make sure you are there regardless the inconveniences you have. Si ni sawa eh? Sisi tunatanianaga tukifika pale unakuta mtu anakuambia leo nilitaka kula, afu akikutajia ratiba yake anakuambia, njoo bora ulale, yani ni bora ulale, tunakuona sisi tutakushika mkono, tutasaidiana. Saa 11 tutafika. Sawa sawa eh? Kwenye mikesha ya prayers ya ambayo huwa tunafanya Ijumaa. Hiyo ni ule ni mkesha wa local church. Na actual na instructions mara zote huwa tunakumbushana. Huo actual matamanio, hata apostol aliwahi kusema matamanio yake ni siku moja ile namba inayo attend local gathering Jumapili ndio namba hiyo hiyo ya attend mkesha, kwa sababu prayer haina exceptional, haina exclusive. Prayer is not exclusive to some people. Prayer ni responsibility ya every believer. That's why it is inappropriate kutengeneza vikundi vya maombi kwamba this our church tuna prayer warriors hawa. No, all members of that local church are supposed to be prayer warriors. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo mara zote ikusaidie hiyo, be there. Utalala umechoka. Watumishi wa Bwana, unajua wakati mwingine tunajitiaga moyo. Nikilala kwenye mkesha nasema hata kama kina Petro alilala, lakini muhimu alikuwepo, au sio? Unaelewa? Unaenda pale unaomba, ukikaa unapiga mahesabu.
Sasa hivi wameongeza mfano viongozi wana mikesha miwili. Unakesha Jumatatu, unakesha Ijumaa. Mtu anakesha actually Jumatatu katoka ofisini kwenye majukumu, ana kazi, hajalala, anapitiliza mkesha, akitoka mkesha anaenda kuoga, anaingia kazini. Sawa sawa, eh? Alafu Jumanne akitoka kazini, Jumanne huwa ni siku ya prayer local church, tunakutana kwenye cluster. Kwa saa 11 inabidi attend kwanza prayer za cluster, halafu ndo aende nyumbani akalale. Sasa watumishi wa Bwana, eh? Kwa hiyo ni kweli mtu anakuja amechoka. Yes, wewe si ni mtu. Si sawa, eh? Na si unafanya kazi unless kama tungekuwa jobless. Kwamba una muda unabadilisha usiku kuwa mchana, si ndio? Muda wa mkesha, muda wa mchana unalala. But the fact kwamba bado tunahangaika na maisha haya, ukweli ni kwamba utafanya kazi, ukweli ni kwamba utachoka. Lakini hiyo sio fact ya kukosa mkesha. Sasa hapo ni kwa kanisa ambalo lina mikesha. Si sawa watumishi wa Bwana, eh? Lakini nilichotaka tuone hiyo ni kwamba Jesus aliwatrain wanafunzi wake kwenye mazingira ambayo sensi ya kawaida ingesema nendeni mkapumzike. Nakumbuka hapo ukisoma hapo katika nyuma yake kwanza, nyuma yake kwa mfano kwenye bustani ya Getsemane, nyuma yake kwanza ametoka kuwagonga shule ndefu. Wametoka kula mkate, amewanyoosha, amemaliza. Yaani actually ilikuwa ni siku ambayo ina mambo mengi, ndo walikuwa wanakimbia kumwandalia Pasaka. Si mnakumbuka tangu Jumapili ya Matawi kwenye mabano, si ndio? Tangu ile anawaambia nendeni mkaniandalie Pasaka, wako busy wanatafuta hiki, wanachukua nyumba, wanafanya. Siku hiyo wamekaa ndo wanakula kwenye karamu ya mwisho. Kafundisha shule heavy. Kamaliza kufundisha shule heavy, anaambia haya twendeni. Wapi? Mkesha. Anafika wanaomba, Petro anakaa, anachukua wengine anawacha, anamwambia Petro, Yakobo na Yohana, twende tusogee mbele. Kwa hiyo they were tired. Walikuwa wamechoka, they were busy, but yet aliwapeleka kwenye maombi. Hallelujah. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo prayer ni kitu, it's a core of the church. Sawa? Sio program ambayo mtu anapaswa kuwa ana options kwamba ninaweza kwenda au naweza nisiende. Sawa sawa? Tunaelewana vizuri ndugu zangu, eh? Kwa mfano, ukiwa na local church ambayo imepanga labda Jumapili tunakutana kuanzia saa fulani mpaka saa fulani itakuwa ni saa ya prayers. Be there. Si ndio? Eh? Kuna watumishi wa Mungu kwa mfano tunakuaga nao pale, unamuuliza, okay, reason ya kuchelewa ni nini? Sasa you must value that much prayer kwamba huwezi ukamiss kwa namna yoyote. Sawa sawa watumishi wa Baba, eh? Sawa, eh? Yes. Kwa hiyo tumetoka kuiona hiyo, tulikuwa tunasoma Acts of Apostles 2:3-1, si ndio? Hebu tuangalie Acts of Apostles 4. Tunaangalia prayer gathering, si ndio? Prayer meetings za local church. Si ni sawa? Prayer meetings za local church, Acts of Apostles 4:22 to 23. Nataka uimagine chapter 2 tumeona gathering ya prayer. Si ndio?
Yes.
Chapter 3 tumeona nani? Gathering.
Yes.
Imagine chapter 4 kuna gathering nyingine. Si ndio? 22 to 23 anasemaje?
Maana umri wake mtu yule.
Matendo ya Mitume
Yes.
4:22.
4:22. Yes.
Yes. Anasemaje?
Maana
Maana
umri wake mtu,
yule mtu
sorry, maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40. 22, 23.
23.
Hata walipoingia, oh, sorry, hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee.
24.
Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema.
Sasa unaweza kaishia tu hapo, asante. Nitaka uone hapa kina Petro walikuwa ni kwenye ule muujiza walioufanya, si ndio? Baada ya muujiza kufanya wakawa wanapigwa vita wasihubiri. Nao baada ya kuwa wamekatazwa, angalia mstari, walipofunguliwa, unajua walienda direct kwa watu wa kwao. Biblia ya Kiingereza wametumia their company. Si sawa? Wanatumia walienda their own company. Neno company pale maana yake ni sawa na church. Si sawa? Walienda kwenye gathering zao. Si ni sawa? Eh? Walienda kwenye, okay. Now imagine Hauna watu wa kuomba nao. Pata tu picha, you are just there. Unajua kilichowasaidia hapa? Unajua walipigwa vita. Unaweza ukamwona Petro anawaambia amweni nyie, tumtii Mungu au tumtii wanadamu, lakini ukweli waliogopa. Wale ni watu, si ndio? Ndio maana walivyotoka hatua ya kwanza akagundua tukiendelea kukaa hivi hii kitu hatutahubiri. Wakaenda kwa watu wao, wakaenda kwenye kanisa lao, ndugu zangu, tumeambiwa hiki na hiki. Halafu response yao wote wakampigia Mungu, wakampazia Mungu sauti. You see? So maana yake, kwa hiyo unagundua prayer gathering au prayer meetings za kwetu ndio maana sasa sio kitu tu cha kuomba kwamba unaomba peke yako. Kuomba peke yako very good and nice, lakini linapokuja kwa habari ya gathering kwa maana ya kwa pamoja, that's the instructions from God. We have to meet and pray together as a church.